Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumze ujumbe huu, onyo kwa waimbaji wa Injili wa kabila la Wamasai wanaoimba nyimbo za Injili. Kuna waimbaji wengi na kwaya nyingi mmekuwa mnatumika vibaya sana katika upande wa kuwasifu wanadamu, na mnatumia sana hata katika kuwasifu wanasiasa wengi sana wanawatumia. Kwa hiyo siku ya leo nimesikia nitoe onyo hili ya kwamba hiyo si nyimbo za kumwimbia Mungu. Mungu sio Mungu wa mchanganyiko. Mungu sio Mungu wa mchanganyiko. Biblia inasema katika kitabu ile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mistari ile wa 21 hadi 22 inasema huwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani, au tutamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Kwa hiyo huwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Acheni kuchanganya Mungu na siasa, acheni kuchanganya Mungu na mila zenu ya kuwaimbia watu, ya kuwatukuza watu badala ya Mungu. Mnakuwa mnatumika vibaya sana. Yaani katika kabila yote ambao wanatumika kwa sifu, wanatumiwa sana katika matukio nyingi sana, kwa sifu wakuu, kwa sifu wanasiasa, kwa sifu viongozi. Hao ndiyo hii kabila letu la Wamasai. Kwa hiyo siku ya leo nimesikia nitoe onyo hili ya kwamba acheni kutumiwa vibaya. Acheni kutumiwa vibaya. Kama naamua kumtumikia Mungu, mtumikieni Mungu. Kama naamua kuwaambia wanadamu, basi imbieni. Lakini acheni kuitaja jina la Mungu bure. Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo acheni hiyo tabia. Acheni hiyo tabia. Mungu sio Mungu wa mchanganyiko. Mungu sio Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa haki na ni mtakatifu na wala hahitaji kuchanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo sikieni watu wa Mungu, acheni hiyo tabia. Mnatumiwa vibaya, mnatumiwa sana, kwaya nyingi, waimbaji binafsi mnatumiwa sana. Naenda mahali hapo mwanasiasa tu akiwapa hela hapo, mnaenda mnaanza kuimbia. Acheni hiyo tabia. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo ambalo Bwana anena siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.